Naomba nizungumze na wananchi wa mkoa wa Mara kwamba kuheshimu sheria za nchi, kutoa ushirikiano kwa jeshi USU na kuwa raia wema kwa kujiepusha na kuacha mara moja kufanya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya uhifadhi ikiwemo kuingiza mifugo, kuanzisha kilimo, makazi na ukataji miti kwa ajili ya kuchoma mkaa na matumizi mengineyo. Baada ya onyo hili, atakayeendelea kufanya asitulaumu serikali. Nichukue fursa hii kutoa rai kwa wadau wote wa hifadhi hususan jeshi letu USU kuhakikisha kuwa wanatekeleza azma moja, nia njema ya serikali ya kuhakikisha usalama wa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi wa wanyamapori na misitu yetu. Hivyo basi, ninaamini tutashirikiana wote kuhakikisha kuwa tunafikia lengo tulilojiwekea. Nimeelezwa vijana hawa wamepata mafunzo yao ya kijeshi na uhifadhi katika kituo cha mafunzo huko Mlele. Ninapenda kuwaasa kuwa muwe watumishi wazalendo na mfanye kazi kwa uadilifu na nidhamu ya hali ya juu kwa ajili ya manufaa ya kizazi cha sasa na baadaye. Niwatakie utekelezaji mwema wa majukumu yenu haya ya kitaifa, nikiwa na matarajio kwamba uzalendo utakuwa mbele na matakwa ya nafsi zenu yata. Nitoe rai kwa wananchi wanaozunguka maeneo ya uhifadhi kuheshimu sheria za nchi, kutoa ushirikiano kwa jeshi USU kwa kuwa raia wema, kwa kujiepusha na kuacha mara moja kufanya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya uhifadhi ikiwemo kuingiza mifugo, kuanzisha kilimo, makazi na ukataji wa miti kwa ajili ya kuchoma mkaa na matumizi mengine. Katika hili napenda kupendekeza kwa bodi ya wakurugenzi ya TAWA na bodi ya wadhamini ya TANAPA kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kuangalia uwezekano wa kuwapatia mafunzo ya kutosha watumishi wengi zaidi juu ya kuzuia vitendo viovu, ikiwa ni moja ya juhudi za kujengea watumishi uwezo wa kuingia katika mfumo huu wa jeshi USU.